Oh, mwanangu Alpha vipi?
Kama kama mwanangu Dully.
Eh, vipi?
Kitambo.
Kitambo sana, kumbuka tumeachana Makongo, mimi nipo form 2, hapo form 4.
Ah, Makongo ile.
Makongo.
Eh, vipi mwanangu?
Fresh. Na mwanangu umesha wapi? Maana mimi nilivyoisha form 2 nikapita hivi nikaenda kuanzisha biashara changu, sasa hivi na hardware kati hapo naenda kusimamia.
Ah, una hardware sasa hivi?
Shajipata ndo naingia job hapa.
Safi sana mwanangu.
Ah, kwa mwanangu wewe baada ya kuisha pale form 4 tulivyoachana, wewe ulisha wapi?
Ah, baada ya kumaliza ulevo mimi nikaunganisha advance pale pale.
Advance.
Eh, piga Makongo advance kutoka Makongo nikaunganisha moja kwa moja chuo kikuu.
Eh.
Eh, bachelor yangu ya kwanza pale HR fresh.
Bachelor.
Nikarudi mtaani.
Ukarudi mtaani.
Baada ya kurudi mtaani wazazi wakasema, oh, maisha sasa hivi bwana, ongeza elimu na elimu mambo yawe mazuri.
Eh. Ndio.
Kapiga na masters hii.
Una masters. Kwa hiyo ukapiga na masters kabisa.
Eh.
Kwa sasa hivi mchongo ni nini?
Ah, mimi?
Eh.
Ah, mimi nipo tu mtaani.
Mbona kwa mzito mzito, ongea kweli tu. Mchongo kwa una masters hapo una kazi.
Ndio hivyo bwana.
Mwanangu ja kweli. Sasa ungefungua tu hata chuo cha kareti ukafungua kwa watoto. Una masters hapo umetulia tu mtaani shamba.
Afu jamaa vipi unajionaje? Mimi na elimu, mimi sio kama wewe, hadi yako nakupeleka wapi? Kichomeka moto, moto ukiungua moto hapo. Mimi Mama Samia mda wote ananiita wewe. Unachukuliaje? Eh, hadi wewe. Eh, ikiungua moto hadi wewe yote na mke wako mkaungua moto. Si mshafilisi kama elimu inakufa kichwani. Kaongea kweli yule jamaa yule unajua. Yaani kaisha form 2 lakini ana maisha mazuri, ana diwe, ana mke na watoto. Na anakula vizuri. Mimi mpaka leo nipo kwa baba na mama. Na masters sina ajira. Sasa elimu imenisaidia nini? Ufunguo wa maisha uko wapi? Ah! Ila poa tu Mama Samia ataniona.
Allah! Allah! Allah!